Asifiwe sana. Hivi unaelewa neno kipa imara? Hivi wangapi walishacheza kwenye mpira makipa? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno imara maana yake hauruhusu mpira upite golini. Haleluya. Lakini namshangaa huyu kipa imara karuhusu mgoli umepita. Sasa sijui ni kipa imara, sijui ni kipa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninavyomjua, mpate yuko kipa moja anaitwa Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume. Huyu ndio kipa. Ikija mijeledi, Yesu ni kipa na idaka. Yakaja magonjwa, Yesu ni kipa na daka. Oh, wakija wachawi, Yesu ni kipa na pangua. Ikija mioto iliyotumwa kwa waganga na kwa babu zako, Yesu ni kipa Bwana, anakuja na idaka. Yesu ndio kipa imara, mpate kipa imara. Haleluya! Nimemleta kipa imara jioni ya leo, anaitwa mfalme wa wafalme, Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, ni mwanaume wa wanaume. Huyu ndiye kipa imara. Haleluya. Mwingine analeta viburi, haziwataki hao walokole. Utawataka, tunakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na siku umezidiwa kitandani utatuita. Na ukituita tutachelewa chelewa kuja ili ujifunze vizuri. Haleluya. Maana mimi nashangaa watu wakiwa wazima ukiwaita kwa Yesu wanabeza, walokole, walokole. Sawa, ngoja uzidiwe. Na sisi tutapeza peza, tutatulia. Alikuwa anataka ya kupate kwanza kidogo. Alafu tukiona unafikia at the end of point, na sisi hapo tunakuja tunakuwekea mikono. Haya, amka Bwana, amka. Bado Yesu anakuhitaji. Haleluya. Haleluya. Yesu anakutaka mama ukiwa ni mzima. Yesu anakutaka baba ukiwa ni mzima. Yesu anakutaka kijana ukiwa ni mzima, ili uje umtumikie. Kwa sababu asili ya mwanadamu ni kuabudu. Haleluya. Ni kuabudu.